Sasa basi nige nauli basi. Nige nauli.
Nauli si wamekupa blaza?
Nige nauli. Unasemaje?
Si wamekupa kule?
Unasemaje wewe?
Wamekupa blaza kule.
Amenipa nani nauli?
Si amekupa yule Masai, Masai yule.
Nani amenipa nauli? Masai.
Eh.
Masai tukutana naye wapi Masai?
Si amekupa kule tulipotoka kijijini.
Ah, bwana wewe unakumbuka wewe unakumbuka. Unakula mabade au? Unakula kanini rafiki yangu? Mbona kumbukumbu sana? Safi, safi. Gonga like mwana, gonga like. Ni unyama. Sasa. Walete.
Mjukuu wangu nyamaza.
Mama, shikamoo. Za mzima mama.
Salama, umeshindaje?
Mama yangu, pole sana kwa changamoto zilizokukuta tangia nimekuacha na mtoto wangu. Najua umehangaika sana, ila kulingana na nilivyoenda kule kwenye shughuli zangu za kila siku, mihangaiko yangu, nimekwama mama yangu. Samahani kwa changamoto nilizokupa baada ya siku 3 hizi ambazo nimekaa kule. Nilikutwa na changamoto nikazimia kule, nimeokotwa na Wamasai wa Samaria mwema, ndo nimefikia hapo mpaka sasa hivi unaniona nimerudi.
Sawa mwanangu, ni mitihani tu ya duniani,
Ni kweli mama yangu,
tunapita tu, ni changamoto zote za maisha.
ni sawa mama yangu.
Sawa mwanangu, haina shida.
Asante mama yangu, nashukuru. Asante mama yangu, asante.
Hakika Mungu ni mwema, nimepata tena mwanangu, tena mwanangu da.
Hakika Mungu ni mwema, nimepata da
Lazima ndoto zako nizikatishe, hautofanikiwa kamwe. Naona unataka kwenda kijijini, sitokubali uende kijijini. Sitokubali ufike kijijini.
Hizi shemeji.
Nzuri za kwako.
Mbona naona kama vile shemeji yangu nakula majani, kulikoni?
Naona jirani yangu ungekaa kidogo kwanza, hilo swali lako niweze kukujibu.
Asante sana.
Jirani yangu,
Jirani.
nadhani hapo maisha haya ni mzunguko au ni kiza kirefu ambacho kimejifunika, ambacho huwezi kukijua kimeanzia wapi wala kimetokezea wapi.
Lakini jirani, hizi changamoto kila mtu anapitia changamoto tofauti tofauti. Lakini usiwe mnyonge hivyo unavyojiweka. Yani si majirani tunakuwa yani tunafikiria vibaya, yani mwenzetu kwa nini anakuwa mnyonge hivi? Angalikuwa sisi majirani tupo, tuambizane jirani.
Nimependa sana moyo wako ulioonyesha na utu ambao umeonyesha kwangu.
Wakati mwingine unajifungia ndani, unashinda humo humo ndani, unatupa wasiwasi. Hatujui kwamba umepatwa na nini humo ndani au umekunywa sumu kwa sababu ya stress jirani.
Kiukweli unavyoongea jirani ni sahihi, ni sahihi kweli. Unachokizungumza ni sahihi. Usiwaze jirani, unachoongea ni pointi kubwa sana kwangu.
Kwani jirani, umekula mpaka sasa hivi?
Nishakula jirani. Asante sana jirani kwa wema na utu ambao unaendelea kutenda kwa ajili yangu.
Jirani, vipi? Mbona sielewi? Kuna nini jirani?
Mke wangu,
Mke wako yuko wapi? Mbona sikuelewi jirani?
mke wangu,
Jirani, yuko wapi? Mbona simuoni?
huyu hapa, huyu hapo mke wangu,
Jirani unanitisha jirani. Simuoni tafadhali.
yule yule hapo jeusi hivi, yule hapo amekaa, muoni?
Jirani kuna nini? Jirani, simuoni yuko wapi? Yuko wapi? Simuoni jirani.
Huyu hapa, huyu hapo, muoni?
Jirani umechanganyikiwa jirani. Jamani jirani kachanganyikiwa huku. Simuoni jirani, naomba uje basi njoo mimi simuoni.
Sogea hapa. Sogea mume wangu, usijali. Sogea. Usiniogope. Sogea. Huyu jirani aliyekuja hapa sio mtu mwema. Ni mtu mbaya mume wangu. Ana makusudio mabaya na familia yangu mume wangu. Kwa hiyo, jambo la mwisho nataka kukwambia, nenda kijijini kwenye chumba ambacho ulikuwa unalala utotoni, ulipokuwa unalazia kichwa. Ukiamka asubuhi, kabla ya kunawa uso, jipake ile dawa. Kisha matatizo yako yatakuwa yameishia hapo. Ndipo nitakaporudi kulipiza kisasi kwa wale maadui ambao walitutenganisha mimi na wewe.
Mke wangu, mke wangu, umeenda wapi? Ndiye. Halo, Uncle Jimmy. Mimi ni yule ambaye ulinileta siku ile ukanitoa kule wapi? Kule nilipokuwa nimezimia kule. Ni hapo uliponifikisha siku ya kwanza ndo nilipo na safari kidogo ya kwenda mkoani. Naelekea kijijini, nilikuwa naomba msaada wako kidogo. Njoo unichukua hapo uliponiacha uliponifikisha mara ya kwanza. Okay, asante.
Mjini hapa unaweka hapa. Kaa kwa huru, sawa? Ah, hamna hela huko. Hamna hela. Hamna hela soda karanga nini? Hamna. Ila bwana wewe. Unasema kwa boda boda. Panda panda panda, haina shida, panda. Ah, ise. Ila mwanangu mwanangu. Mwanangu ona kana mwanajeshi soja. Aise bwana. Wewe bwana. Mwanangu ni mpambanaji. Begi limechafuka. Wewe kweli mwanangu ni fighter. Sasa wapi naenda mwanangu, naenda wapi? Wapi naendelea?
Naelekea kijijini ndugu yangu.
Kijijini.
Eh,
Wewe jamaa wewe. Unatoka mjini unaenda kijijini kweli?
ndio.
Ah, jamaa wewe unanitisha. Unataka kwenye mataa. Kwenye mandhari nzuri huku. Kuna upepo mwanana bichi. Kwenye magari mwanangu. Wewe mwanangu, mbona kama unapotea wewe? Sasa fanya hivi, sawa? Fanya hivi. Ninyi bwana, watu nyinyi vijijini bwana mnakuwa na roho nzuri sana. Sasa nauli pale bwana, sokoni mbali kidogo. 10,000 tunauli sasa kakangu eh. Usiwaze 10,000 tu chap chap ya.
Sasa ndugu yangu, yani hapa, yani nimekuita wewe kwa sababu ulionyesha usamaria mwema.
Na nakuwekea begi vizuri huku.
Karibu.
Wow, sweet.
Wow.
Wow, baby.
Karibu mume wangu.
Asante.
Karibu.
Mzima.
Mzima sijui wewe.
Naona ulikuwa
Kaa hapa mume wangu. Pole na safari.
Asante.
Pole sana.
Namshukuru Mungu. Nakuona. Unaangalia movie eh?
Naangalia movie mume wangu.
Okay, hebu la nimekumisi unajua.
Nimekumisi pia. Nimekumisi sana mume wangu.
Na mimi nimekumisi sana. Muda tangia asubuhi hatujaonana.
Vipi lakini safari?
Safari ilikuwa nzuri, tumefika salama.
Haya, karibu mume wangu.
Okay, asante.
Mume wangu, mbona huku ulikotoka kama hauko salama? Nini shida? Mbona umenyongea sana?
Usijali mke wangu, nakupenda sana. Usijali mke wangu, niko sawa.
Mimi naona kama hujachangamka mume wangu. Nini shida? Nini kimekusibu?
La kukuona wewe.
Alafu umekuja bila taarifa.
Si unajua tena wanaume. Juisi. Hata wewe ni mmoja kati ya kionjo kikubwa kwangu. Usijali kuhusu juisi, sio shida kwangu. Pindi nikiwa na wewe mke wangu, najiona nipo kwenye bustani nzuri. Kwa hiyo usijali kuhusu mimi. Nakupenda sana mke wangu.
Sawa mume wangu, kama ni ya kweli unayoongea, maana nimeona kabisa hauko sawa kabisa.
Nakupenda.
Nakupenda pia mume wangu. Mume wangu.
Ndiyo mke wangu.
Kwa nini unakuwaga mbali na simu? Muda wote mimi nakutafuta simu upokei. Ujue mimi unanitesa, ujue nina wivu mume wangu, unanipa mawazo. Ujue nina wivu sana mume wangu eh.
Mimi nakupenda sana kuliko wewe unavyofikiria. Kwa sababu pale unapokuwa unanipigia, mimi nakuwa nimebanwa na kazi. Kazi zinakuwa zimenibana kweli kweli. Muda wa kufocus na simu nakuwa sina. Kwa hiyo mke wangu, hilo utakuwa unanisamehe mke wangu. Ningeomba wewe unanisamehe kuhusu hilo.
Hapana mume wangu, hiyo simu yako naomba uwe tu karibu nayo kwa sababu mimi nahisi unanijua vizuri. Nikishakupigia upokei mimi huku nakuwa na mawazo. Sasa sijui hata unaniweka kwenye nani, kwenye wakati gani, wakati mimi niko mbali na wewe.
Okay, sawa mke wangu, nitajitahidi. Usijali mke wangu.
Naomba uwe na furaha basi mume wangu.
Nakupenda sana.
Nimekumisi sana mume wangu.
Ndio maana nakupenda sana.
Basi ngoja nikakuandalia maji ya kuoga mume wangu.
Sawa. Ndio maana nakupenda sana.
Nakupenda pia.